International, global manufacturers are coming in and wanting to invest and sell their products across East Africa.
Now, in a move to combat climate change and promote sustainable farming, a local NGO in Malindi is leading the charge by transforming household waste into organic fertilizer. The Institute of Participatory Development has established farmer field schools training farmers on how to convert household waste into compost, reducing the need for medical fertilizers. The initiative also encourages tree planting alongside food crops to support environmental restoration.
Mavuno yangu ilikuwa chini. Kwa nini? Sababu the chemical fertilizers I was using ziliharibu mchanga wangu na mazao ikawa ni ya chini. Nilipopata mafunzo ya organic farming, mavuno yangu ilipanda sababu nilitumia vitu kama organic fertilizers like farmyard manure.
Siku ile nilianza kufunzwa hii kilimo ya kilimo hai, nikaanza kujitengenezea mbolea na kupanda mbegu zetu za kiasili. Ilikuwa imebadilika, kama vile nikipanda mahindi ile ya kwetu ya kiasili ilikuwa inazaa mapema na ilikuwa inazuia magonjwa sana.
Right, with that, we've come to the end of this edition of Business Prime. My name is Calvin Nyakundi. Have a wonderful night.
Life is about